Rais wa Botswana Duma Boko ametoa wito wa dharura kwa nchi za Afrika kuongeza kiwango cha biashara baina yao, akisema kuwa njia hiyo ndio suluhisho la kweli la kulinda uchumi wa bara hili dhidi ya misukosuko ya sera za mataifa ya kigeni. Katika mkutano uliofanyika nchini Madagascar, Rais Boko amesema Afrika haiwezi tena kuendelea kutegemea masoko ya nje, hasa wakati huu ambapo baadhi ya nchi kubwa kama Marekani zimeanza kuweka ushuru mpya na kupunguza misaada. Katika gumzo tunahoji nini kinachokwamisha nchi za Afrika kufanya biashara zaidi kati yao na hatua gani zinahitajika kubadili hali hiyo. Nimezungumza na Shaban Mwalimu kutoka Nairobi, Kenya, na Dr. Abdalla Makame, mwanauchumi na mbunge wa Afrika Mashariki.
Tuna shida sisi kama nchi za Afrika katika utekelezaji wa hii mitangamano ya kikanda, yani regional integration, kutekeleza ushirikiano wetu katika Afrika ya mtangamano wa Afrika katika bara zima, katika AU, yani African Union, na hata katika nchi zetu moja moja. Tatizo letu kubwa ni ufuatiliaji na tathmini, yani monitoring and evaluation. Hatufanyi, tunasema tunafanya kitu, lakini kuja kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wake hatufanyi. Tunarukia kingine kabla ya kukifanya tathmini kile cha mwanzo ambacho tulikuwa tumesema tunakifanya.
Shaban, kwa upande wako unalizungumziaje hilo? Unadhani ugumu uko wapi? Shaban Mwalimu.
Nadhani ni muhimu sana kufahamu kwamba kwa sasa hivi kuna shinikizo la mataifa ya kimagharibi na sera zake ambazo hazikuwa ni rafiki kwa hali ya biashara na uchumi wa Afrika, na watawala wengi nadhani Afrika hivi sasa wanahisi kwamba je, kuna njia ya kujinasua na ushawishi wa mataifa ya kimagharibi ambao bila shaka hatuwezi kuupinga, hasa ukizingatia kwa mfano suala la ushawishi wa sarafu ya dola ambayo imekuwa ndio ikileta tafrani sana na ndio inamiliki soko za kimataifa. Kwa hivyo kuna haja labda bara la Afrika litambue wapi tunakosea, tafuta suluhu ambayo itakuwa suluhu ile tutakuwa tuko huru kweli.
Dr. Makame, unasikia swala la matumizi ya sarafu za kigeni. Kwa kiasi gani matumizi haya yanachangia katika kukuza biashara ya mataifa ya nje huku za mataifa ya Kiafrika zikidumaa? Unaafiki hilo?
Ni kweli kwamba hiyo sasa tunapozungumza sarafu ya kigeni kwa maana ya mataifa ya Afrika na ya kufanya biashara na mataifa ya nje ya Afrika, lakini mataifa yetu ya Afrika tunapofanya biashara wenyewe kwa wenyewe, tunatakiwa tuwe na mikakati yetu wenyewe ya kufanya biashara wenyewe pasi na kutumia hizo fedha za au sarafu ya kigeni. Nitakupa mfano mzuri kwetu Afrika Mashariki. Afrika Mashariki sisi tumesema kwamba katika mtangamano wetu tuna hatua nne kubwa za mtangamano, ambayo ya kwanza ni umoja wa forodha, ya pili ni soko la pamoja, ya tatu ni umoja wa fedha na nne ni shirikisho la kisiasa. Tumekamilisha majadiliano ya itifaki tatu, hiyo ya umoja wa forodha, soko la pamoja na umoja wa fedha. Lakini ukienda ukiangalia tangu hii Afrika Mashariki iundwe, sasa hivi ni mwaka 25, hapajawahi kufanyika hata mara moja ufuatiliaji na tathmini, yani monitoring and evaluation. Haya mambo tunayajadili, tunaambizana tufanye monitoring and evaluation tuweze kujua, kwa sababu Waingereza wanasema where you do not inspect do not expect. Sasa wewe kama hufuatilii kitu ukaona kama kinatekelezwa ipasavyo, usitarajie kama kitaleta mazao yote yenye tija ambayo ile inatakiwa ipate. Inabidi mfano ndugu mwingine, mfano mwingine ilikuja hapa kipindi cha COVID-19, yani uviko 19, tuliona jinsi tulivyoathirika sana sisi, ingawa sisi hatukuwa tunatakiwa tuathirike, tungekuwa wenyewe tuna masoko yetu ambayo yameungana na yametangamana, wala tusingetegemea vitu kutoka Ulaya au kutoka nje ya bara la Afrika, na tungeweza kukaa vizuri, lakini tukawa tunategemea. Kuna kipindi fulani hapa watu wanakuwa wanategemea mpaka barakoa kutoka nchi za nje huko, nje ya bara la Afrika, tunapata shida, wakati vitu vidogo vidogo kama hivyo na hata ni vikubwa tuna uwezo wa kuvifanya wenyewe na tukaweza kufanya biashara wenyewe.
Tunasikia tafiti nyingi zimefanywa kuangalia mahitaji ya nchi. Mbona basi kusiwe na mpangilio wa kuwa bidhaa hii tutatoa huku na mimi nitauza hiki kule? Shaban Mwalimu.
Kwa hakika ni ruwaza nzuri sana bara la Afrika kufanya biashara, yani baina ya mataifa yenyewe ya Afrika. Na lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba kweli tuna misuli ya kujinasua na ile ushawishi wa dola, ya sarafu kuu ya Marekani ambayo ndio inadhibiti biashara hizi. Na labda nifafanue, kuna kitu hapa ambacho bara la Afrika nahisi kwamba pia wanazungumza maneno haya lakini hawana nia nzuri, kwa sababu hivi sasa utakuta nchi nyingi zinajipigia debe kupata akiba ya fedha za kigeni. Kwa mfano, Botswana imeimarisha sarafu yake ya Na ikaidhibiti vyema. Hatua hiyo imesababishwa na nchi hiyo ya Botswana kuuza almasi si katika bara la Afrika bali katika bara la Ulaya au katika mataifa ya Ulaya. Afrika hapa ukiangalia kwa ujumla akiba iliyopatikana ya fedha za kigeni ambao Afrika yenyewe inajipigia kifua kwamba tumepiga hatua, wamepata dola zinakadiriwa dola bilioni 450. Sasa sidhani kwamba mkakati ambao tunao wa kuweza wa kuwa na biashara ya Afrika kutegemea soko zetu za Afrika.
Hebu tujielekeze kwenye suluhu. Ni kama kila mwanasiasa, wanauchumi anajua, ila kupiga hatua mbele ndio mtihani. Mfano hapa Afrika Mashariki, jumuiya iliazimia kuwe na sarafu moja, lakini hilo lingali ndoto kabisa. Suluhu mbadala ni ipi hasa?
Ni kusema kwamba yale tuliyokubaliana kwamba tutayatenda au tutayatekeleza, tuyatekeleze, na ili tuweze kuyatekeleza lazima tuweze kufanya ufuatiliaji na tathmini kwa kila hatua. Haitoshi kusaini makubaliano na kusaini itifaki. Ile ni hatua nzuri, lakini inatakiwa hiyo itifaki na makubaliano yakishakusainiwa, hayo mambo yalikubaliwa humo ndani yatekelezwe, yafanyiwe kazi. Isiyo sisi kazi yetu ni maneno maneno, hapana. Maneno machache, vitendo viwe ni vingi, na vitendo vionekane katika utekelezaji, ili wananchi kweli waone kweli mtangamano unafanya kazi.
Hapo vipi, Shaban Mwalimu?
Kihakika Afrika ina ruwaza na mimi nafikiana na ruwaza ya Afrika kwamba waweze kuwa na ile tamaa ya kwamba ama labda ile ruwaza ya kuwa na uhuru wa kiuchumi, kwa sababu asili kimaumbile mwanadamu anataka uhuru lakini wasiwasi ni kukosekana ule utashi kama kisiasa, ile Waingereza wanasema political will, kwa sababu mfano kuna tatizo jingine la sarafu ambayo sarafu hakuna sasa hivi sarafu moja ya Afrika. Kwa mfano, ukosefu wa sarafu hii sasa moja kwa moja unaakisi masuala ya biashara. Mtu kufanya biashara katika taifa jingine inabidi kwanza abadilishe ile sarafu yake iende sambamba na zile gharama za bidhaa zinazokuja pale. Afrika bado sijasikia sauti zikisema kwamba tunataka sarafu moja iweze kuwa labda itadhibiti biashara, bali tumeona nchi zikija na sera ambazo wanahisi sera zile zinaweza kukinga biashara zao kutokana na kile wanachosema labda ni uvamizi wa mataifa mengine. Kwa hivyo kuna haja ya utashi wa kisiasa na kuna haja ya kuangalia vyema kwa kina kile kikwazo ambacho kinakwaza Afrika kufikia katika zile hii ndoto yao ya kuwa wao na uhuru wa biashara.
Kwa kusema ukweli, tulikubaliana Afrika Mashariki mwaka 24, yani mwaka jana, tutaanza kutekeleza umoja wa fedha. Mawaziri wa fedha mwaka 21 waliketi wakabaini kwamba katika maandalizi ya kuelekea kwenye safari ya umoja wa fedha haijatimia, wakasema basi tusogeze mpaka 2031. Lakini ninachokuambia hivi sasa, mpaka sasa hakuna chochote kilichofanyika katika yale maandalizi ambayo yameainishwa kwenye itifaki, kifanyike hichi, kifanyike hichi, kifanyike hichi, ili tuweze kufikia hiyo huo umoja wa fedha, na sioni jitihada zikifanyika kuelekea huko. Kwa hiyo kusema kwamba kuna jambo litatokea silioni mpaka wenyewe sasa wakuu wa nchi na mawaziri wa fedha wakae na waamue sasa tunatekeleza, kwa sababu isiwe maneno. Sasa mimi ninavyoona ni kusema zaidi kuliko kutenda. Sasa tutoke kwenye maneno tuende kwenye vitendo.